Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, mchezo wa mzunguko wa 26 ambao tumetoka kuutazama kutokea katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma, ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo tunaona umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kuscore katika dakika ya 27 kupitia kichwa safi alichokipiga mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube, basi ikamfanya Mudathir Yahya Abbas kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kwanza. Na mpaka kipindi cha kwanza kinatamatika, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club walikuwa mbele wakiongoza kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili Mashujaa wakaja na mpango kazi wa kuzuia huku wakishambulia, na klabu ya soka Yanga Sports Club nao pia wakipeleka mashambulizi kadhaa katika lango la Mashujaa, lakini haikuisaidia klabu ya soka ya Mashujaa kupata bao lolote. Tunashuhudia katika dakika ya 90 kupitia kwa kapteni wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga wameweza kuondoka na alama tatu mkoani Kigoma na kuifanya klabu hii kwa sasa ikiwa imecheza michezo 26, wameshinda michezo 19, ndiyo klabu ambayo imeshinda michezo mingi kuliko klabu yoyote, wakitoa sare michezo 6 huku wakipoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 60, ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi wakiwa wamefungwa mabao 9 wakiwa na tofauti ya magoli 51 na alama zao 63. Ikumbukwe anayemkaribia ni Simba Sports Club ambaye yeye yupo katika nafasi ya pili. Mnyama Simba tunaona yeye amecheza michezo 25. Katika michezo 25 kwa upande mwingine Simba Sports Club ameshinda michezo 17, sare michezo 7 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 45 na kuruhusu mabao 10 akiwa na tofauti ya mabao 35 na pointi 58 katika nafasi ya pili. Kumbukwe Simba amezidiwa mpaka sasa alama 5 na klabu ya soka Yanga, lakini mnyama Simba Sports Club kwa upande mwingine bado ana mechi moja mkononi, ambapo Simba tunaona yeye anatarajia kucheza na Pamba Jiji katika mchezo wa mzunguko wa 26. Kwa ndio hivyo Young Africans wameweza kufanikiwa kuondoka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Young Africans wameweza kupata mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, like video yetu alafu tuambie katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huo? Sasa mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Shabani Kamwe ameweza kutoa neno kuhusiana na ushindi ambao ameweza kupata mbele ya Mashujaa. Cha kwanza ameweza kusema alhamdulillah, alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu kwa upande mwingine wasingeweza kupata huo ushindi. Kisha akaandika hivi: hongereni wachezaji kwa kupambana na kuweza kuheshimisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, haiishi mpaka ishe. Hapa akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club bado wana mpango wa kuendelea kupambana kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026 ikiwa ni mara tano mfululizo. Kama Yanga atafanikiwa kushinda michezo yote, basi moja kwa moja atakwenda kubeba ndoo ama atakwenda kubeba Ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tuambie kwa hiki ambacho amekisema meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Yanga, unakiongelea vipi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.